Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Imani Hai popote pale ulipo, tumsifu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kwamba mpo salama na mnaendelea vyema na majukumu yenu ya kila siku. Nipende kuchukua nafasi hii kwa namna ya pekee sana kualika na kuwakaribisha katika kipindi kipya ambacho kinakwenda kwa jina la Historia ya Ijumaa Kuu. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, bila shaka utakuwa umekwisha kuiona filamu moja ambayo inafahamika kwa jina la The Jesus Film. Mnamo mwaka 1980 mabwana wawili Peter Sykes na John Krishi waliandaa filamu ambayo waliita kama tamthilia ya Yesu, wakichukua masimulizi kutoka katika Injili ya Luka na wakatengeneza katika muundo wa mchezo na wakaigiza. Filamu hii imetazamwa na watu wengi sana, na mimi hata nawe pia utakuwa umeitizama. Mimi nakumbuka wakati nikiwa mdogo nilikuwa nikiitizama hii filamu, lakini sikuwahi kuimaliza. Kwa nini? Ilikuwa nikiitizama nilikuwa naishia kwenye kipengele cha Alhamisi Kuu, karamu ya mwisho, chumba cha juu ghorofani. Sikuweza kuendelea kwa sababu kule kipengele kilikuwa kinafuata, Yesu anakamatwa, anashtakiwa, anapigwa mijeledi, anasulubiwa. Nilikuwa siwezi kuvumilia kwa kweli, nilikuwa sina moyo mkubwa wa kupokea mateso makali namna ile. Lakini siku hizi nashangaa, ninaangalia, najiuliza imekuwaje, labda nimekuwa sugu. Ndugu wapendwa, tukio la Ijumaa Kuu ambapo kwetu sisi Wakristo tunakumbuka siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alipouawa kwa mateso makali, akafa kwa kifo cha aibu pale maeneo ya Kalvari ama Golgota au fuvu la kichwa. Na kwa siku hiyo alimaliza yote ambayo alikuwa anapaswa kuyatenda kwa ajili ya uokovu wetu, kwa ajili ya uzima wetu mpya katika Bwana, katika Mungu. Sasa tukio hili la Ijumaa Kuu si jepesi na sio tukio ambalo la kawaida kama wengi tunavyolichukulia. Na kwa sababu hiyo, katika nyakati zetu hizi nikiri wazi kwamba kuna mwingiliano mkubwa wa imani na dini mbalimbali. Nikitoa mfano katika mazingira ambayo mimi nimekulia ya hapa Dar es Salaam, si ajabu katika nyumba moja ama familia moja ukakuta kuna watu ambao wana imani tofauti. Nakuta mama anasali kanisa fulani, baba anasali huko, watoto wanashiriki kule. Kunakuwa kuna mwingiliano wa imani, na hii inaleta changamoto katika kuishi mafundisho, kushikilia zile tunu msingi za imani, mafundisho tanzi ya imani yetu. Sasa kuna baadhi ya watu ambao sio wema niseme, ambao hawalitakii mema pengine kanisa letu. Unakuta wanatengeneza mafundisho potofu kuhusu vitu ambavyo sisi tulikuwa tukiviamini, mafundisho ambayo tulikuwa tumeshika tangu zamani, ikiwemo juu ya fundisho hili la Ijumaa Kuu ambalo ni hakika kwamba Yesu alikamatwa, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubishwa, akafa na siku ya tatu akafufuka. Unaweza kuta watu wanauliza maswali kwamba Yesu ni Mungu? Ndiyo, hapana? Ndiyo. Je, Mungu anakufa? Swali la kwanza. La pili, je, Ijumaa Kuu hiyo, Ijumaa Kuu hiyo ina faida gani kwenye maisha yako wewe ya kila siku? Swali la tatu, je, ni Yesu kweli ni yeye ndiye aliyekufa pale msalabani? Mna hakika gani? Kama ni mmoja kati ya mitume wake au wengine na kadhalika. Unaweza kuongeza pia na swali lingine, je, Ijumaa Kuu hiyo ipo kwenye Biblia? Ni wapi pameandikwa kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa Kuu? Andiko gani ambalo linafunua hayo? Sasa maswali kama haya Akiulizwa dada yangu pale, dada Kokushubila, atasema mawe, atashindwa kujibu. Akisema ngoja amuulize mdogo wake Mjuni, najua Mjuni atampiga chenga ya mwili, atamwambia niache, usinisumbue, sina muda huo. Sasa maswali kama haya tunabidi sisi mapadri wenu tuyajibu, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yenu, sisi tumeenda shule kwa ajili yenu. Na kwa yote yule ambaye mwenye hamu na shauku ya kutaka kujua undani wa siku hii ya Ijumaa Kuu na matukio yote yaliyotokea na jinsi yalivyokuwa na umuhimu katika safari hii ya ukombozi wa mwanadamu, basi yajiandae vizuri kusikia kipindi hiki. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila siku kuanzia leo, na tutakuwa tukirusha kipande kimoja baada ya kingine mpaka siku ile ya Ijumaa Kuu yenyewe. Ni matumaini yangu kwamba mtakifuatilia kipindi hiki. Usione aibu kuuliza, usione aibu kupongeza, usione aibu kutoa ushuhuda. Andika hapo kwenye comment, mimi nitaona, nitajibu maswali, nitashauri, nitapendekeza, lakini pia na kukosoa pia. Msiache kukosoa, kwa sababu namna mnavyokosoa ndivyo sisi tunavyozidi kujiimarisha zaidi. Asante sana.